الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا نور قلوبنا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ويقين إلى يوم الدين. فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أما بعد، wandugu Waislamu, nikianza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha nikihakikisha upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa shahada, nimekiri mara ya pili, hakika bwana wetu mtume wetu Muhammad ni mja wake Allah na ni mjumbe wake. Allah, tunakuomba kwa dhati yako na huruma wako, shusha rehema yako na baraka yako kwa bwana mtume Muhammad na juu ya ahali zake pamoja na masahaba wake pia na Waislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia pia na kujihusia nafsi yangu tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, waja wa Allah, ahmaduhu ala man manna bihi alaykum min ni'mati lislam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambaye aliyetuneemesha mimi na wewe katika dini yetu ya Kiislamu. Wa huwa dinu alladhi akhbara subhanahu wa ta'ala bikhuludi, dini hii ya Uislamu Mwenyezi Mungu amekwisha kuitolea habari, ni dini ambayo itakayebaki milele. Dini hii maadamu watu watakaa na njama tofauti ili waietufee, lakini dini hii itabaki, sifa yake itabaki milele. Wa ghalabatihi wa dhuhuri hatta yakuna dinan yadinu bihi jamii ma wujida ala wajhi al-ard min athaqalain. Dini hii ya Uislamu itabakia na ushindi wake na muonesho wake mpaka jinsi ambaye dini hii itabaki iko représentée, inaonekana, inajulikana na viumbe wote ambaye wenye kuishi juu ya ardhi. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, baada audhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha almushrikun. Ni yeye Allah peke yake bila ushauri kwa mtu. Ni yeye Allah ambaye kamtuma Nabii Muhammad na dini hii ya Uislamu ili aje aitangaze dini hii kwa watu wote, kwa walimwengu wote. Hata wale ambao wenye kuuchukia Uislamu watachukia, lakini Uislamu utadhihirika tu. Ayuha almuslimun, wa ndugu zangu Waislamu, inna dina Allahi mansurun la mahala, hakika dini hii ya Allah, dini ya Uislamu ni dini ambaye mimi na wewe tuko obligé tuinusuru. Dini ya Uislamu haina budi kwangu mimi na wewe tuinusuru. Leo utaenda kuwakuta Uislamu wanakuwa na pana responsabilité, eh bwana, hiyo dini sasa mashehe tu la, ama matajiri la, vijana wainusuru dini katika ujana wao, mashekhe wanusuru dini katika ushekhe wao, matajiri wanusuru dini katika utajiri wao. Pourquoi pas les politiciens musulmans bainusuru dini katika siasa ya nchi hii ya Kongo. Walqiyam binasratihi faridatu diniya, kusimamia kusauver huu Uislamu ni obligation kwa kila Muislamu kuinusuru dini ya Uislamu, kuitoa muhali ambaye ilivyo, kuipeleka muhali yaliyokuwa nzuri. Ni jukumu ya dini ya Muislamu, kila umoja lazima ajiimplike. Lidha wajaba ala kulli wahid minna an yubaddila juhda. Kwa hiyo inajuzu kwetu, inapasisha kwetu mimi na wewe, kila umoja achange courage yake. Kama alikuwa faible, ni lazima aongeze nguvu ili Uislamu upate ingine hali tofauti na ile ambayo ilikuwa miaka iliyopita. Ayuha alikhwatu almuslimun, wa ndugu zangu Waislamu, uridu an udhakirakum ba'da wasaili nusratu din. Nataka mimi na wewe tuparticipe, tujue kitu gani ambacho tutakifanya ili tusove Uislamu. Leo hii jinsi tuko hapa, kila Muislamu iko maide yake, wala hatufikirie nini Uislamu utafanyika. Tunaswali hapa msikiti huu, alhamdulillah, Allah amjalie muasisi wa fasi hii, Allah amjengee dunia yake na akhera yake. Eske tunisha kuwa siku moja twende bwana, chi tunaona kuwa hii fasi tunisha tunakusumbua, biro yako hakuna tena, mashambre nyingine ambayo ilikuwa hivi hakuna tena. Unaonaje tufanye fikra moja ili tufanye hivi tunenepeshe msikiti? Hakuna. Muislamu ni kupanda kushuka, kupanda kushuka, kupanda kushuka, lakini kwa kukaa chini ili tufikirie nini tutafanyia Uislamu hakuna. Kwa hiyo nataka kuwakumbusha na kujikumbusha mimi na wewe njia, baadhi ya njia gani ambaye tutakayetumia ili Uislamu upate mafanikio yaliyokuwa mazuri. Njia ya kwanza, an-nasiha, conseil, mashauri. Allah anatuambia watawasau bilhaqi watawasau bisabr, tushauriane kunako maneno ya haki na tuhusiane kunako mambo ya subira. Leo Uislamu sivyo. Muislamu anashindwa kumshauri ndugu yake maneno yaliyokuwa ya haki, lakini flatterie. Unaona bose, unaona shekhe, unaona excellence, unaona honorable, ndio vitu ambavyo tunabaki navyo, lakini pali ya kusema kweli inakuwa ni shida. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayuha alladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Enyi ambayo mloamini, mcheni Mola wenu na mseme maneno yaliyokuwa ya kweli. Leo unaenda kukuta baadhi ya mashekhe, sio mashekhe wote, sababu ya $20 unapoteza misimamo, sababu ya saki ya mchele mtu anaonekana mtumwa miaka mingapi? Nakumbuka alhamdulillah, mzee wetu siku moja Alhaji Sefu tulikuwa naye kusalo yake, anasema wakati ambaye marehemu Haji Kazabela anafika hapa ni katika hii parcele ya Misi Kabemba, Mwenyezi Mungu awawe radhi wazee wetu ndani ya makaburi yao. Sasa kukawa mtu mmoja ambaye anachugua maji, ni shekh, anachugua maji aanze kuwanawisha. Haji Sefu yuko hapa, akamkataza yule shekh, we acha ile ndani chini hapa fulani, we kamata hapo. Unaenda sababu ya shekh complex ya v, unaenda kukuta anajifanya kuwa mtumwa. Tunusuru dini, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Annabiyu aula bilmuminin min anfusihim. Nabii Muhammad ye iko meilleur kwa Waislam par rapport ya manafsi yao. Alulama warathatul anbiya, wanavioni ndio warisi wa leo. Ni shida, innal insana lafi khusri, shida shida. Kwa kunusuru dini ya Uislamu, kwanza tuwe watu wenye kusema kweli, tunasihiane, Tupane makonsei, mashauri yaliyokuwa mazuri. Jambo Mtume Muhammad anatuambia adinu nasiha, adinu nasiha, adinu nasiha. Alhadith. Mtume anatuambia dini ya Uislamu ni kushauriana, dini ni mashauri, dini ni mashauri. Akazungumza yale maneno mara tatu na mengineyo maswahaba wakamuuliza kule chini, lakini tunachukulia tu dini ni mashauri, ni conseil. Lakini leo sisi tunakwenda kinyume, conseil ambayo uko na mkosei ndugu yako kwa ajili ya kumdidimiza, flatterie. Tuache maneno almujamala ya kuanza kusifiana sifiana, hiyo sio Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Jambo la pili, kama tunatafuta kunusuru dini, kusovea Uislamu, tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Leo ni shida. Leo watu wanakuwa mkuona ubaya ndio unakuwa mzuri, maadamu kama ukuona tu uko mbele ya mtu mwenyewe anakushinda karatasi ya kimajani. Unaona bosi bwana, bosi bosi, unaona bosi bwana. Taisa abdu dinar, wameangamia watu ambao wenye kuabudu pesa. Kuna watu hapa wanaabudu pesa. Waqalu rabbana inna atana sadatana wa kubaraana faadalluna sabila rabbana atihim dhifaini min aladhab wal'anhum lanan kabira. Hiyo siku ya Kiyama, watu ambao wanafuata mabosi, hamshauri wala hamkataze bosi. Unaona, basi nikamkataza, ule ndio ananitizamia, ananilipia nyumba. Eh bana, kama anakulipia nyumba, yeye sio mali yako ya kwake. Nani bosi mwenye kula ng'ombe? Si mwenye kula ng'ombe, si wote tunaenda kubucheri. Mimi napata demi kilo na wewe unapata 5 kilo. Eba unakula nakula ugali na nyama ya ng'ombe, na yeye hiyo hiyo ng'ombe. Tushauriane, tukatazane mabaya na tuamrishane yaliyokuwa mema. Lakini leo sivyo. Leo watu wanabadili, watu wanaanza kushauriana. Leo ni ajabu, c'est très honteux. Waislamu wa Goma wallahi ndio walikuwa watu ambaye Uislamu wa Kongo zima wote walifanya reference yao Goma. Mangapi ambayo yaliyopita, mangapi ambayo yaliyopita, lakini watu wakaapa wakasema insha Allah tunarudia kitu kimoja. Lakini sababu ya kushauriana mazuri ndio inakuwa mabaya na mabaya ndio inakuwa mazuri. Usikae hivi watakuonea, usikae hivi watakuonea. Fanya hivi ndio utakuwa hivi. Kulikuwa watu ambao walikuwa wanapenda komiko, wallahi. Kama tulikuwa na kongoa zakatul mal, pesa ya kwanza ilikuwa ya Alhaji Qasim bin Harun rahimahullah. Sheikh, mimi natoa kwanza hii mtie, yuko wapi leo? Wewe mwenye kugombania komiko, baba yako yuko wapi? Mama yako yuko wapi? Tuamrishane mema, tukatazane mabaya, ndio tutanyangua Uislamu. Goma ndio ilikuwa miroir ya réconciliation entre les musulmans. Leo watu wanarudia tena mule uchafu sababu ya kupenda sifa ya dunia. Tumwogope Mungu, atatuuliza mpaka walishatushindwa. President de la Republique anatuuliza ndani ya sala, Jibondo huyu, Sheikh Abdallah Mangala huyu, Sheikh Zaid huyu, anawauliza Allah gani yule ambaye president anawauliza, anatuuliza sisi Waislamu, Allah gani yule ambaye aliwaambia nyinyi muachane hivi leo mulivyo, na ili hali nyinyi Uislamu muko force kubwa sana katika nchi hii. Yule si ndio tunasema ni sio Muislamu.
Si ndio? Anatuuliza Allah gani huyo? Tuache distraction, tutaachia nini? Ni hiyo hiyo misikiti yenyewe Haji Sefu walijenga ndio ile tuko na maadamu hata tutaifanya tutaireflexione ayo. Ni hiyo hiyo msikiti wa Birere, ni ule ule msikiti wa ofisi, ni ule ule msikiti wa Katindo, ni ule ule msikiti wa Mabanga, ni ile ile ambayo wao walijenga, ni hiyo hiyo Mikeno ambayo walijenga, ni hiyo hiyo Mavuno ambayo walijenga. Sisi tunakuja na Kifaransa na Kiarabu kirefu, tunabadilisha haki kuwa batil. Atuminuna bibadhi alkitab wa takfuruna bibadhi. Eske tunaamini sehemu ya Qur'an na sehemu nyingine tunaitupa? Tutanusuru dini namna gani? Tutanusuru dini namna gani? Jambo la tatu kwa kusove Uislamu, albalagh, kufikisha. Wa kulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur wama Allahu bidhallamin lilabid. Fikisha kwa ajili ya Mola wako, mwenye atataka aamini, mwenye hataki aache. Allah haiko injuste. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe ambaye tulipata bahati ya kuongoka katika dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akatufadhilisha mimi na wewe katika hii dini, tusifanye semblant. Mtu asifanye semblant. Ile maneno ni yao tu bwana, anatia hivi, hii maneno ni yao, haiko kwetu. Kuna watu maalum ambaye wakazungumza maneno ya dini akamwambia, haya bwana, mimi ni Muislamu wa kusali tu. Wa kusali namna gani? Fanya intervention yako iwe ya mali au ya maneno. Watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Watawala yaumu zahf, kukwepa siku ya vita ni dhambi kubwa, min akbaril kabair. Ayo, mimi maneno hainiinteresse mie, ile ni yao tu. Wanani eske wao hauko katika umma wa Nabii Muhammad? Mimi na wewe tusifanye sambla katika dini yetu ya Kiislamu, wala tusiichugulie mapungufu ya umoja wetu kuwa ndio cause ya we kuacha. Kuna watu ambaye yeye anatizamaga tu kote faible ya Rajabu, hawezi kuangalia kote fort. Yeye anaangalia tu mapungufu yake. Ni wapi bwana, wapi bwana, kama wanafanya vizuri yeye hasemaki, lakini yeye anasubiri tu lawama, mzee lawama, kijana lawama. Kunusuru Uislamu ni majukumu makubwa, tena ni uwanja ambayo ni mpana sana kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, awe mwalimu, awe tajiri, awe politicien, awe mwanaume au mwanamke. Kwetu mimi na we lazima tunusuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaatu ghairi almuslimin lam yakhafukum alyawm, tuwe ekenge ndugu zangu, tuwe ekenge. Zamani ama bwana ambaye sio Waislamu walikuwa naogopaka Waislamu sana. Ya Waislamu usiguse, unapasha kufa. Ya Waislamu usiguse, unapasha. Na kule kwetu kunaenda juu, unaona watu wanashindwa kufikiria kuwa Waislamu ndio watu wenye kuwa na akili. Mtu kwa yeye kwa sababu ataniona, si uende kwanza hata kwa mzee Haji Sefu, mzee, miaka ya 80 ilikuwa namna gani katika historia ya Uislamu? Bo, niko na maître avocat, niko na maître utapata siku nyingine maître paipai, inshallah itakuozea mikono. Wale watu zamani, si juzi juzi hapa walikuwa na trakteri pale kwa Amadi Musa, Mungu amrehemu. Trakteri inafanya epa viona kosimba te wana viona za mtu mususu. Leo bakataka kuvunja misikiti, leo batavunja yote ya Goma, wala habatakuwa na inquiétude hata kitu hicho kimoja. Zamani mwizi aingie msikitini alitokea wapi?
Leo wanaanza kuingia hadi na kati ya mimbari, wanachukua kile wanakwenda nacho. Tujitahadhari sana, wale watu hawatuogope tena. Kwa sababu ya nini? Wamekwisha kujua adrese yetu. Adrese yetu nini? Atafarruq wa nizaat. Adrese yetu ni maneno haya mawili, mwachano na magomvi. Aujue vyenye uko nafanya vyote vitaulizwa mbele ya Allah. Tunogisi tuko hapa mu quelques jours, mimi nakaa hapa, kama amkufere attention, hata Muislamu mmoja hawezi kupita. Olie ya kukaa fasi moja, tuko Waislamu. E bwana, inzilu nasa manazilahum, tumpe mtu ambaye anastahiki fasi ile ambaye ina mustahiki. E bwana, mimi naona hapana, tufanye hivi, tuko hivi. Kuko bangine ba figurant mu maliste électorale, ce sont des figurants, aonekane tu muma si mukae fasi moja, mutizame bwana, tutabakia. Hii ndio ya mara ya tatu, mara ya nne, tutagombana, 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 kisha wallahi Jean Pierre anakuwa kukamata tule tote twa Marajabu na Bashir Ramadhani na banani tule tumasauti tote, wanaenda ale anakwenda kisha kufika kule, ah, Jésus, je vous remercie, Allahu akbar, walam yakul lahu kufuwan. Anaenda kubadilisha kule Jésus juu ya magomvi na mwachano. Allah anatuambia nini? Atiu llaha wa rasula wala tanazau fatafshalu watadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Mumtii Allah na mtume wake Muhammad, msigombane. Mkagombana mtaachana, na kama mtaachana nguvu yenu itamalizika. Msubiri, Mwenyezi Mungu yu pamoja na watu ambao wenye kusubiri. Mtume Muhammad alizungumza kwa kuonyesha watu akhiri zaman, anasema ule umma wangu mwisho watakuwa wengi sana, kama vile pofu ya bahari, kama vile pofu ya uende pale kulake Kivu, hata inajaa pofu, uende ukakusanyisha ile pofu itajaa tako mbele ya mecho hivi, unaona. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, bal antum yauma idhin kathir walakinakum ghuthau ka ghuthai sail, ay fa ina al-adad yakunu kathir. Hesabu yetu itakuwa, unaona Uislamu tunakuwa Uislamu hivi, tunakuwa na misikiti hivi ndani ya mji wa Goma, walakin la nafa fihi wala faida, la nafa fihi wala faida. Miaka 2018 walikuwa kama wakandida wawili kama watatu Waislamu, mmoja anapata kama ni 6000 kama combien, mwingine alipata 2000. Eske Baislamu benye mjini wa Goma ni 8000 musulmans? Waislamu wenye kuwa hapa Goma tuko 8,000 tu.